Video hii ni maalum kwa wale walio na tatizo la kutokwa na uchafu mzito au ute mzito mweupe ukeni. Video hii imeandaliwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Kutokwa na uchafu mweupe mzito huashiria magonjwa tofauti. Magonjwa mawili ambayo husababisha dalili hii ni fangasi ya ukeni na magonjwa ya bakteria. Fangasi za ukeni husababisha kutokwa na ute mweupe mzito usio na harufu. Kwa upande mwingine, magonjwa ya bakteria husababisha ute mzito mweupe wenye harufu kali. Ugonjwa huu huitwa bacterial vaginosis. Dalili nyingine ambazo utapata pamoja na dalili ya kutokwa na ute mweupe mzito wenye harufu kali ni pamoja na kuwashwa kwenye uke wako. Dalili hii huonekana siku 2 au 3 katika ugonjwa huu. Tofauti ya hii na fangasi ya uzazi ni kuwa kuwashwawashwa huku huwa hakujirudii. Utahisi kuwashwa ghafla na ukishajikuna unapata nafuu. Kuhisi uchungu pale unapoenda haja ndogo. Uchungu huu huwa sawia na uchungu wa kuchomwa kwa maji ya moto. Hii hutokana na vidonda vilivyosababishwa na bakteria hawa katika uke wako. Kutokwa na harufu mbaya baada ya kujamiana na mwenzako. Harufu hii huwa sawia na ya samaki au ya kitu kinachooza. Pia harufu hii huandamana na ute mweupe mzito. Ikiwa unatokwa na ute mweupe au wa manjano mzito wenye harufu, huu ndio utaratibu wa tiba itakayokufanikisha kupata nafuu haraka. Tahadhari na video nyingi mtandaoni zinazopotosha kuhusu tiba ya ugonjwa huu. Kuingiza mimea au majimaji ya mimea kwenye uke wako waweza kufanya upate saratani ya uzazi. Nambari ya kwanza, ikiwa unatumia madawa yote ya kuua bakteria, itakuwa vyema ukiacha. Hii ni kwa sababu dawa hizi huua bakteria wazuri ambao hukukinga na bakteria hawa. Hii husababisha bakteria wabaya kukua haraka na kusababisha ugonjwa huu. Nambari ya pili, jitahidi kununua chupi za aina ya cotton. Cotton husaidia hewa iweze kupita ukeni kwako vizuri. Pia itakusaidia kupata nafuu haraka. Pia ni muhimu kujizuia na kuvaa nguo zinazobana uke, kwa kuwa zitaongeza hali ya joto na kufanya bakteria hawa wabaya waweze kukua kwa haraka. Katika tiba hii utahitaji maziwa ya mtindi kwa muda wa hadi siku 10 au zaidi. Pia utahitaji kitunguu thomu na maji yaliyo na siki au vinega. Utahitajika kunywa maziwa ya mtindi asubuhi unapoamka na jioni unapolala kwa muda wa siku 7 au zaidi. Maziwa ya mtindi huwa na bakteria kama vile Lactobacillus. Bakteria hawa wataweza kuingia katika uke wako katika muda huu. Bakteria hawa huwa wanalinda uke wako kutokana na bakteria wabaya. Ukinywa maziwa haya kwa muda wa hadi wiki moja au zaidi, tatizo hili litaweza kupona kwa muda mfupi. Wagonjwa wengi ambao wametumia tiba hii hupona hata kwa chini ya muda wa siku 4. Vilevile utahitajika kula kitunguu thomu asubuhi unapoamka na kabla ulale. Kitunguu thomu huwa na kemikali iitwayo allicin ambayo huwa inaua bakteria wabaya. Kuhusu hili, kuna video nyingi zinazozungumzia kuingisha kitunguu thomu katika uke wako. Nisingekuhimiza kulifanya hili kwa kuwa kitunguu thomu kina madhara yake. Ikiwa utaifuata mbinu hii, hakikisha hauitumii kwa zaidi ya siku 3. Mwisho ni kutumia maji ya siki kuosha uke wako kwa muda wa hadi siku 5. Jina jingine ya maji ya siki ni vinegar. Maji haya husaidia kuua bakteria wabaya na fungus pia. Kuhusu hili, jitahadhari na kuweka siki nyingi kwenye maji kwa kuwa yaweza kuzidisha kuwashawashwa. Tiba hii itaweza kusaidia ili upate nafuu kwa haraka. Pia tiba hii ni ya kisayansi na vitu hivi vilivyotajwa katika video hii vimethibitishwa duniani kote. Pia ikiwa unatumia taulo au dodoki ambazo sio zako, ni bora uziache. Wanawake wengi na mabinti wengi hupata ugonjwa huu kutokana na kutumia dodoki au vifaa vya kuoga ambavyo sio vyao. Pia wengine huupata kupitia kwa kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Ni vyema ujihadhari na vitu hivi. Shukran kwa kutazama video hii. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Ikiwa ungependa kuwasiliana na Dr. Saddam Kenya, tembelea ukurasa wake wa Facebook Dr. Saddam Kenya, akaunti yake ya Instagram na Twitter Dr. Saddam Kenya.